Mambo poa, karibu Mwanza, karibu Tanzania.
Salama. Asante.
Aha, kitu gani cha tofauti sana ambacho umekitarajia kukifanya ndani ya jiji la Mwanza tofauti na kule ambako umewahi kutoka?
Hamna kitu cha tofauti. Kila muda nafanya my absolute best.
Yeah.
Kwa hiyo expect kuona Alicious na vituko vyake.
Okay. Kuna kile ambacho kimezoeleka kwamba kila msanii anapokuwa amekuja wanafanya playback. Wewe ni msanii mkubwa kutoka nje, tutegemee kipi hasa kutoka kwako?
Mi ni Mkongomani.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikawaangusha kwenye mambo haya, na mara nyingi mtu hufanya playback kwa sababu labda promoter hajaweza kuleta band, lakini safari hii kuna bendi, kuna mambo mazuri.
Okay. Cha mwisho, mara nyingi tumezoea wasanii wa Tanzania wanakuwa na kiki skendo kabla ya kufanya show au kuachia wimbo. Kwako imekuwaje? Mbona kimya, uko peke yako?
Mimi hufanya mambo tofauti sana. Nafikiri sidhani kama nahitaji kiki kusema kweli, sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako.
My thing, no.
So tutegemea labda utatoka na shemeji pia kwa sababu umekuja peke yako.
Labda nitabaki.